Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Haupo tena. Yule uvimbe kwenye tumbo na kwenye ziwa, kimbia mbele.
Yule wa ziwa yuko wapi?
Yule wa ziwa. Wewe mama njoo, wewe uvimbe uko wapi? Tafuta uvimbe, unausikia ndani? Bwana, ana ushuhuda huo. Acha ongee kwenye microphone. Unasikia uvimbe? Toa sauti.
Siusikii.
Haupo tena. Hautarudi katika jina la Yesu. Uvimbe uko wapi? Hebu bonyeza. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa matendo ambayo Bwana anatenda. Imebaki kidogo, tunakwenda kumalizia katika jina la Yesu. Huu uvimbe hautabaki sahihi. Tunakwenda kumalizia na hautakaa katika jina la Yesu. Haya, tafuta. Bonyeza. Kama imani inasema bonyeza. Bonyeza, bonyeza, tafuta. Tafuta mama, usiseme uongo. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Maana wewe uvimbe haupo tena. Njoo, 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 kimbia. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini? Mpe microphone. Anasemaje?
Haupo tena, haumi.
Usiseme uongo. Anasemaje?
Haumi tena.
Nini?
Lakini sasa najisikia vizuri.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nasikia nguvu kichwa. Nguvu sana sasa hivi.
Una nguvu.
Sana.
Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. In Jesus name. Mama, shida ilikuwa nini? Kwa jina la Yesu.
Nilikuwa na kansa ya koo.
Yes.
2014 nilishatibiwa mpaka ushendoa mionzi. Lakini ndani ya miaka yote nilikuwa siwezi kula chakula.
Ulikuwa huwezi kula?
Nilikuwa nakula vyakula vinaitwa vimiminika. Vya maji tu. Miaka yote ndio chakula changu. Ilipofika mwezi wa pili, pakaziba tena.
Pakaziba. Katika jina la Yesu. Yes.
Na nikaenda hospitali wakaniambia mionzi tutakuua. Mionzi hairudiwi.
Ulipokuja Jumapili?
Nilipokuja kabla kuja Jumapili, nilikuwa nikinywa maji hayapiti.
Achilia suruali ya nabii.
Nikilazimisha maji yanatokea puani. Kila nikilazimisha maji yanatokea puani. Kuna dada yangu alikuwa anaswalia kanisa hili. Akanambia twende Mlima wa Moto kaombewe. Hii ni Jumapili ya 4 leo nakuja. Nilipokuja nikakata shauri kuanzia siku hiyo hiyo, nikaenda nikabatizwa.
Nini kilitokea baada ya maombi Jumapili?
Baada ya maombi Jumapili ya juzi, wakati maombi yanatendeka, nilikohoa sana. Nikaanza kujisikia kama ubaridi naingia, nikakohoa sana, nikatoka enda chooni. Nikawa natoa makohozi mazito.
Ulisema ulikuwa hamna
Kwa mtoto mdogo. Kwa sababu vyakula vya kutafuna nilikuwa siwezi.
Pigie Yesu makofi sasa hivi anaweza kula.